Mpaka imefika hii asubuhi, lakini ninaamini Mungu leo atainyesha mvua kubwa. Ni kwamba sasa hivi tutakuja hapa mmoja mmoja, tunakuja kufupa, tunakuja kumpa haki yake. Haki yake ni kwamba unapokuwa unakuja hapa, unaitoa hela, unachuchumaa hivi, unamwambia shikamoo, na unaitikia marhaba,
Marahaba. Awe mzee.
Awe mzee awe nani, isipokuwa mama yako mzazi na baba yako mzazi hawataweza kukuamkia. Unaitoa wewe hayo mashikamu kumpa baba na kumpa mama mzazi.
Nani kama mama?
Hizo ndio mila zetu sisi Wamakua huko. Kwa hiyo nisipoteze muda, imeshaeleweka.
Mamwenye wetu tunawashukuruni sana kwa zoezi hili.
Amin.
Tumeshirikiana kwa pamoja tangu mwanzo mpaka mwisho, na leo tunamaliza rasmi. Na mzee wetu hapa tayari tumeshampata, ni mwenye wa Kimakua sasa hivi, sio kwao Mbeya tena.
Amin. Amin.
Mzee kwako sasa Nanyumbu, na we Mmakua sasa.
Dawa yao.
Kasoro jina tu ndo la
Basi. Kwa hiyo wazee, zoezi tulikuwa tunasubiri kwa muda mrefu na lilikuwa na haraka sana, kwa sababu watu wa Makua hawa wa kwetu hawa walikuwa na mnao sana, ndio maana tumekutoa haraka haraka. Tunachokuomba chifu wetu, wewe ni DC, kazi za DC fanya kazi za DC, kazi za machifu fanya kazi za machifu.
pamoja na machifu wenzio.
Kusudio kubwa ni kuleta maendeleo ndani ya Nanyumbu.
Naam, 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 naam.
Hii yote ndi kwa ajili ya kuleta chachu kwenye elimu pale. Fanya jitihada kubwa sana, usifanye lele mama, fanya kazi ya elimu Nanyumbu iwe ya kwanza, tofauti na hivyo ilivyo. Na swala la kilimo lishikilie sana kama DC.
Naam, naam, naam.
Lakini machifu nawaambieni, hili jambo limetokea hapa, lakini sisi hatuwezi kujivuna kuwa sisi huu ndio wa kwetu, ni Wananyumbu wote.
Tumemwambia jana.
Kwa sababu ingekuwa watu wa kujidai tungejidai sasa sisi hapa. Kwa sisi ndo tulioanza tuliofanyia, lakini hatujidai. Tumesema kwa niaba ya watu Wananyumbu wote. Mamwenye, mshikeni mtu kama Wananyumbu wote.
Amina.
Mzee usijali huyu amekufanyia nini, huyu amekufanyia nini, washughulikie mamwenye wote.
Inshallah.
Na wewe utaangalia busara na watu watakayekuletea maneno, watakayekuletea hoja utazichunguza.
Inshallah.
Wewe ni mtaalamu, unajua ulichoambiwa hiki kizuri, hiki kibaya. Kwa hiyo utaangalia hiki ni kibebe, hiki ni kiache. Mamwenye wote ni wa kwako, na wananchi wa Nanyumbu wote ni wa kwako. Kuna watoto wabaya na kuna watoto wazuri. Kwa hiyo utaangalia wote ni wa kwako.
Naam, wote wake.
Kuna madiwani.
Amin.
Karibu sana chifu, karibu sana mwenye. Mama, Mikangaula ndio huyu, kitaka kuhamia mimi nitakupa ploti bure. Njoo jenge nyumba. Chifu lazima awe na nyumba nyumbani kwao. Na wewe utaangalia wapo pa kujenga. Kama utasema Mikangaula anze tayari ploti ipo pale.
Naam. Kaje hata Michiga.
Usiseme Mikangaula tupa, hata Michiga.
Hata Michiga.
Nimesema ataangalia.
Hata Michiga. Ukisema Mkonona uko tayari pale.
Sikutegemea kabisa kwamba inaweza kutokea kitu kama hiki. Kitu kikubwa chenye hadhi kubwa ya tamaduni zetu za Kiafrika, hasa kupitia kwa kabila la Wamakua. Mimi ni mwenye Mwakajumilo, mwenye Mwakajumilo. Ni kweli natokea Mbeya. Mambo makuu matatu yamenishangaza. La kwanza, kwa muda niliokaa hapa Nanyumbu, leo natimiza wiki mbili, kwa miezi miwili na wiki moja tangu nimeteuliwa na Mheshimiwa Rais tarehe 23 mwezi wa 9, nikaapishwa tarehe 27 mwezi wa 9.
Tarehe 30 nikaomba ruhusa siku 14 kwenda kujiandaa nyumbani. Nikarudi tarehe 15 mwezi wa 10, tarehe 16 nika ofisini. Kwa nina miezi miwili karibu na wiki moja. Kwa kiasi kwamba mkanipima, mkanijua, mkanifahamu na tabia zangu kwamba naweza kuwa ni sehemu ya maisha ya Wananyumbu, kwangu ni kishangao kikubwa. Lakini la pili, umri wangu. Huu ni umri wa mwaka 59. Hapa nikiangalia ni wazee wangu wote, wazee wangu wote. Lakini kwamba mimi niwaongoze ninyi, kwangu nasema ni Mungu tu. Lakini la tatu, mimi sio Mmakua. Mimi sio Mmakua. Ni Mnyakyusa kutoka Mbeya. Leo mkaona niwe mwenye wenu wa wilaya, sio heshima tu, lakini mtihani. Lakini kwa vile mtihani unatungwa na mwalimu ili mwanafunzi afaulu, na mimi namuomba Mungu nitafaulu.
Sawa sawa. Inshallah.
Hii nafasi ni kubwa. Sisi ya Afrika tuna mila na tamaduni zetu sehemu zote zile, na si ya kwetu iko huko, lakini kwetu kumpa uchifu mtu ambaye sio wa kwao ni kazi ngumu kidogo. Lakini nyinyi mapenzi yenu makubwa sio kwangu tu, ni mapenzi kwa familia yangu, ni mapenzi kwa ndugu zangu, ni mapenzi kwa ukoo wangu, ni mapenzi kwa mkoa wa Mbeya.
Amin.
Na ameona sio kwamba mmenisoma mimi basi mmewasoma hata wananchi wa mkoa wa Mbeya kwamba wakoje tamaduni zao. Kwa hiyo nawashukuruni sana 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 wazazi wangu. Lakini la pili, huu mwenye hamkunipa kwa bahati mbaya. Mheshimiwa Diwani, sikupewa kwa bahati mbaya.
Amen.
Naona kuna kitu ambacho mmekiona ndani mwangu kwamba naweza kuisaidia Nanyumbu ikabadilika kwa elimu.
Haswa.
Mimi nimekuja na mambo makuu matatu au manne, hasa matatu. La nne ile la kupita. La kwanza, swala la elimu. Ndio mtizamo wangu wa Nanyumbu. Nanyumbu iko nyuma sana. Nanyumbu haiko kwenye ramani ya utamaduni wa elimu. Hamwezi kwenda sehemu yoyote wana mamwenye wenzangu kama hamjawekeza kwenye elimu. Elimu ndio silaha, elimu ndio mapinduzi, elimu ndio ukombozi. Leo unaangalia, nimetembelea sehemu nyingi kwenye vijiji. Unauliza wangapi wamemaliza form 4, wako watu 500. Unakuta labda mmoja, wawili, lakini uko wapi? Asema niko hapa. Huko kote duniani huko wamewekeza kwenye elimu. Kwa mtizamo wa kwangu, najua kwamba mliochangia elimu irudi nyuma ni mamwenye, mmesahau wajibu wenu.
Amina, amina, amina.
Mnaogopa vivuli vyenu. Mnaogopa vivuli vyenu kuwa wakweli, kusimamia bila uoga. Sasa kwa sababu mmenipa rungu, nataka nione Nanyumbu inakimbia kielimu. Na kama sio kimbia inapaa. Nimefanya utafiti ambao kwa muda mfupi, akina mama mtanisamehe, swala mpeni raha. Akina mama mwekeza sana kwenye mpeni raha kuliko maendeleo yenu ya shule kwa watoto wenu.
Amina.
Imefika mahala mnaweka watoto wenu wa kike kama biashara. Nimepambana nalo, nikapata misukosuko kidogo, lakini tumeliweka sawa. Tumeliweka sawa kwa maana ule utaratibu umebadilika. Afisa utamaduni yupo hapa wa wilaya. Hakuna mpeni raha yoyote itakayoendeshwa ndani ya wilaya ya Nanyumbu bila kibali cha afisa utamaduni wa wilaya. Utaomba, utapeleka shilingi 30,000, akikuruhusu unakwenda kupiga mpeni raha kwenye ukumbi.
Ambao mtoto yote wa miaka 18 hataruhusiwa kuingia. Kwa ninyi mlioko nje ya kata za Mangaka na Kilimani Hewa, mtatengeneza wigo, sio kuzunguka nyumba zenu, mtazunguza kama hapo peupe lipo gari linazungushiwa wigo, haruhusiwi mtoto yote kuingia, na lazima kuwepo na mgambo analinda. Lakini itachezwa siku ya Ijumaa hadi Jumapili kuanzia saa 9 hadi saa 2 usiku. Nirudie tena, itahusu watu wenye umri wa kwenda miaka 18 kuendelea mbele, na ni mwisho tarehe 31 mwezi wa 12. Kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza, mambo makuu mawili mnatakiwa muyafanye. La kwanza, kuhakikisha mnawapeleka watoto shule wanaotakiwa kwanza kindergarten cha chekechea, la kwanza, na wote waliofaulu kwenda shule. Na tumeandaa utaratibu mzuri, tuna sensa ya kujua huyu mtoto baba yake anaitwa nani, yeye anaitwa nani, anatoka tarafa gani, kata gani, kijiji gani, kitongoji gani, na hata kujua balozi na nyumba na ukabati nzuri. Sensa ya watu na makazi inaonyesha nyumba. Hata kuwepo mzazi yoyote kusema mtoto wangu amekwama ada. Bahati nzuri AMCOS zote 41 ninao majina yake yote. Kila AMCOS najua waliokwenda kuuza pale korosho zao. Kwa mimi ni kuita majina tu. Wewe unasema hujapeleka mtoto shuleni kwa nini? Ni hatua kali dhidi yako na kulipa faini na kufuatilia hatua kwa hatua. Lakini la pili ni jando na unyago. Jando la unyago, narudia tena, imekuwa biashara kwa watoto na hasa mabinti na hata watoto wetu wa kike. Zamani mlikuwa nafanya jando na unyago, mtoto ana akili timamu, anajiandaa na maisha, aidha kuolewa au kuoa au kupambana na maisha mengine duniani. Lakini mtoto wa miaka 5 unamfanyia jando na unyago, unamaanisha nini? Unamfundisha nini? Na jando na unyago, kama binti ulikuwa unafundisha namna kwenda kulea familia. Huyu miaka 5 kwenda kulea familia gani? Mamwenye hamjatimiza wajibu wenu. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi imeamuliwa kwamba kuanzia miaka 9 kwenda mbele ndio atakwenda jando na unyago. Lakini tunafanya marekebisho, tuangalie tena kufanya marekebisho. Tuongeze, inawezekana tuongeza miaka 11. Tunaangalia katikati hapo, tuangalia, lakini tuongeza muda tena wa kumpeleka mtoto jando na unyago. Lakini la tatu hapo hapo,
Mwenye.
ninyi wa makua wenzangu sasa, na utaratibu mmoja kwamba mume umemuoa mke, ule mke inawezekana alitoka na watoto, aliolewa na watoto, aliolewa na mume mwingine huko, amekuja kwako na watoto wake, unazaa na yule mwanamke. Kipindi iko mke analea mtoto, unajiuliza nitakuwa na nani mimi? Unaanza kutembea na mtoto wa mkewe aliyotoka nao kwa mume mwingine. Nafikiri kama mwenye mlione hili kama lina umuhimu. Kama mwenye mimi mwenye wenu mkubwa wenu nimelitafakari, halina maana. Mnafanya watoto waishi kwenye upweke, kwenye ukiwa, thamani ya mtoto wa kike isiwepo. Na mama unafurahia, unamwambia mama usitoe siri,
Au limewauma.
si ndio maana mmenipo mwenye na nitasimamia breki, halitakuwa na gari ile gari halitakuwa na breki. Yoyote ambayo najua napingana na taratibu na misingi ya utaifa yanayorudisha nyuma maendeleo ya shule yetu, maendeleo ya watoto zetu, lazima kama mwenye tushirikiane mamwenye kupiga vita.
Amen.
Mamwenye mnaogopa vivuli vyenu, hamchukui hatua. Shaurini serikali, mnachoona chochote kina haja, kina tija kwa maendeleo ya wana Nanyumbu.
Njoni pale ofisini halmashauri. Kuna watumishi zaidi ya 1000 na lakini hakuna mtoto wetu ana nyumba. Hakuna mtoto wetu ana nyumba. Ukimwona Mmakua, ukimwona Mmakonde, ukimwona Muyao, basi anatoka Masasi, anatoka Newala au Mtwara. Lakini wana nyumba hakuna. Tujiulize mamwenye, kwa nini hatujawekeza kwenye elimu? Ukimkuta yupo ana nyumba, basi anapika chai au askari mlinzi. Sasa wenye nyinyi na nyumbu mlizaliwa kwa nini walinzi? Au akupika chai? Au kukimbiza mfaili?
Hapa
Na mimi kama mwenye wenu sintakubali, lazima kipindi hiki cha kukimbia sasa. Mwenye wa mabadiliko yanayoendana na sera na utashi na uhitaji wa nchi. La pili, kilimo.